إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب دخول الجنة، كما قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo itazungumzia asbabu atashahun watabaghud, sababu za kufanyiana uadui, sababu za watu kuchukiana na kubughudhiana. Kwa hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa kazi moja, nayo ni kuwafundisha watu tabia njema na kuwaelekeza watu kuzitekeleza tabia njema hizo na kuwakataza watu na tabia mbaya. Ndiyo maana amekuwa ni rehema kwa umma, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutuma wewe isipokuwa uwe ni rehema kwa watu. Yani tumekutuma wewe kwa uwe rehema kwa watu, si kwa jambo jingine. Na rehema yenyewe ni kuwafanya waishi maisha anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala na anayoyapenda. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka msingi huu ambao ndio jengo la tabia njema na kujitenga na tabia mbaya, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-muttafaqu alayhi aliyopokea sahaba mtukufu Anas bin Malik, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wala taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwana. Msibughudhiane, msihusudiane, msipeane migongo, msikatiane mahusiano, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu moja, kama vile alivyokuamrisheni kuwa ndugu moja, kama alivyosema innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo msingi huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuweka na ni amri, kwa sababu anapokataza kinyume chake anaamrisha, na anapoamrisha kinyume chake anakataza. Hapa anakataza, kinyume chake anaamrisha kwamba msibughudhiane, mrudi katika misingi, mpendane. Msihusudiane, maana yake mpendeane kheri. Kwa hiyo anapoamrisha anakataza, na anapokataza anaamrisha. Kwa hiyo hii ni amri ya kwamba watu waachane na tabia mbaya hizi, wajipange na kinyume chake kuwa na tabia nzuri. Lakini pamoja na msingi huu, Watu wanatoka katika misingi wakajikuta wanabughudhiana, wakajikuta wanakatiana mahusiano, wakajikuta wanachukiana. Sababu zinazopelekea ni nini? Hii ndiyo itakuwa tunataka tuelezee kwa kadiri Allah atakavyotuwezesha. Kuna mambo mengi yanayopelekea watu kutoka katika misingi hii, watu wakafanyiana uadui, watu wakachukiana, watu wakabughudhiana. Kuna sababu nyingi. Moja ya sababu hizi ni shaitan, kumpa nafasi shaitan katika mazingira, katika jamii yetu. Akawa shaitani ndiyo kiongozi anayetuongoza kwenye mambo yake, na wakati huo huo Allah subhanahu wa ta'ala katuambia kwamba huyu ni adui kwenu na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kwa hakika shaitani kwenu nyinyi wanadamu, kwenu nyinyi Waislamu hasa ni adui, kwa hivyo na nyinyi mfanyieni uadui, kwa sababu analiita kundi lake liwe katika watu wa motoni. Hii ndiyo kazi yake, kwa hiyo nyinyi jiepusheni. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana al-insani aduwwun inna insana kana al-insanu aduwwan mubina. Wa qul liibadi yaqulu, na waambie waja wangu waseme allati hi ahsan, maneno yaliyokuwa mazuri, waambiane wao kwa wao maneno mazuri, maneno yatakayoleta upendo baina yao. Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wake afikishe ujumbe huu kwa viumbe vyake, kwa sababu yeye ni rehma aliyeletwa kwa wanadamu, ndiyo maana ambiwa rehma, waambie. Wa qul liibadi yaqulu allati hi ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, kwa sababu sheitani anachochea fitna, anachochea mpaganyiko kati yao. Inna shaytana insani aduwwun mubin, kwa hakika sheitani kwa wanadamu ni adui aliyedhahiri, yuko wazi. Kwa hivyo wanadamu ajiepushe. Allah akamtuma mtume wake awaambie watu kwamba wanapozungumza wazungumze maneno mazuri, waambiane maneno mazuri yanayopendeza, wasiambiane maneno mabaya yatakayoleta mparaganyiko, kwa sababu mtampa nafasi sheitani. Kwa hivyo moja ya mambo yanayofanya watu wachukiane, watu wafanyiane uadui ni kumpa nafasi sheitani. La pili ni albid'a, uzushi. Uzushi ni katika mambo ambayo yanaleta uadui, ni katika mambo yanayoleta bughdha kati ya umma wa Kiislamu, kwa sababu mtu wa bid'a hakubali lazima aitetee bid'a yake kwa nguvu zake zote. Lakini kwa upande mwingine mtu wa sunna hatokubali kuiona bid'a inasimama, kwa sababu bid'a inakinzana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zaidi ya hivyo hawezi kumuona ndugu yake anapotea muache, bali ni wajibu wake kusimama kumwelekeza. Kwa sababu hizi bid'a, kuna bid'a zinazozushwa na hawa watu wa sunna wenyewe, ni kusudia hawa wanaojiita katika ahlu sunna wa jamaa na walijiingiza, ambao tunao. Lakini kuna bid'a ambazo zinatoka kwa mapote ambayo yako nje ya Uislamu, wao wakazibeba. Na mara nyingi wanawachuoni wanapoizungumza bid'a yenye hatari sana ni ile bid'a ambayo hawa watu wanaojiona kwamba nao ni ahli sunna wal jamaa wanaitengeneza bid'a ile wakiifanya kuwa ni sehemu ya ibada. Ndio maana al-Imam Shatibi katika kuitambulisha bid'a anasema al-bid'atu tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyya. Al-bid'a, bid'a au uzushi ni njia fulani katika dini iliyozushwa, iliyotengenezwa. Njia hii Ili ifanane, inafanana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani inafanana, sio sheria, inafanana na sheria. Lengo lake yuksadu, yani makusudio ya hii bid'a ya huyu aliyeitengeneza, yuksadu biha, inakusudiwa kwa hii bid'a aliyoizusha kwamba ni njia ya kufikisha kwenye kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwabudu kwa hali ya juu, ay almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi subhanahu. Lengo lake linakuwa ni hilo, kwamba anaanzisha lengo kwamba anafanya ibada zaidi, ile aliyofundisha Mtume aiona ndogo, aongeza ili iwe anaiboresha zaidi, kumbe ndio anaharibu zaidi. Kwa hiyo mtu anapokuwa na msimamo wa kwamba kile alichokitengeneza ni sehemu ya dini, kumtoa ukamwambia si dini, pana kazi kubwa sana, na lazima aangushe uadui, na lazima anavyopambana, kama mnavyoona hali inavyojitokeza. Hiyo ni hatari ya bid'a, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaihadharisha sana, akasema wa iyyakum wa muhdathatil mu'min, jihadharini sana na kuzusha zusha mambo, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar, kama ilivyokuwa katika khutbatil haja. Kwa hivyo bid'a ni kitu cha hatari ambacho mtu anafungamana nacho akakiona ni sehemu ya dini, na anapoambiwa akaangusha ugomvi. Kama mnavyoona watu wako tayari, mtu hana mamlaka tu, lakini yuko tayari kumwangamiza mtu wa sunna pote mbali aondoke, kuitetea bid'a yake. Yote hayo ni kwa sababu, ni katika sababu zinazoleta mparaganyiko ndani ya ahli sunna wal jamaa. Ndugu zangu katika imani, ndio maana utaona mwezi kama huu wa Rajab kuna mabidia mengi yameibuliwa, na ukiisema wanasema hapana, na wanatunga hadithi zao za uongo. Baada ya siku chache utaambiwa kuna kisatul Miraj, kwamba kumetokea tukio la Miraj. Tukio limetokea, lakini sio hiyo tarehe unayosema wewe. Hakuna hata mwanachuoni mmoja aliunga mkono hiyo tarehe unayosema wewe, wala haina dalili. Tukio kama tukio limetokea, lakini sio siku hiyo unayosema wewe ya mwezi 27. Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo ambavyo vinaleta migogoro ndani ya umma wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu katika vitu vinavyoleta uadui na bughdha ndani ya umma wa Kiislamu ni alghadab. Mtu kuikusanya ghadhabu katika moyo wake, na saa yote yuko katika ghadhabu. Anapokuwa labda mtu kamuudhi, basi ghadhabu ile aishi anayo, inaendelea hivyo. Hata ukijaribu kumpa nasaha hayuko tayari, au kama yuko tayari mdomoni, ndani bado yuko hivyo hivyo. Hivi ni katika vitu vinavyosababisha matatizo ndani ya umma wa Kiislamu. Ndio maana mtu mmoja alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ausini, niusie. Kwamba la taghdab, ausini, la taghdab. Anarudia neno hilo la taghdab. Kwa nini la taghdab? Kwa sababu ghadhabu inakusababishia matatizo makubwa. Ghadhabu inakupelekea kwenye hatari na hatimaye kwenda motoni, kwa sababu hizo hatua utakazozichukua kwa kuiunga mkono ghadhabu hazitokuwa nzuri. Ima utatoa matusi au utamsingizia mtu jambo la uongo ambalo unajua ni uongo, lakini kwa sababu uko kwenye ghadhabu ukasema vile. Ni jambo la hatari. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake anasema, Allahumma as'aluka, e Mola, nakuomba mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka, ninakuomba kwamba niwe ninakuabudu alghaibi washahada, khashyataka fil ghaibi washahada. Allahumma as'aluka khashyataka fil ghaibi washahada wa as'aluka kalimata al-ikhlasi fi ridha wal ghadab. Nakuomba kukuogopa, niwe ninakuogopa katika hali ya kuonekana au katika hali ya kujificha, lakini pia ninakuomba niwe na tamko la ikhlas, tamko la kweli, tamko la haki, hata nikiwa katika kuridhia au katika kughadhibika, liwe katika mfumo huo. Ina maana niimiliki nafsi yangu.
Kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa shadidu bisur'a bali innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Shadid yani mkali, sio yule kwamba ukimgusa tu yuko mwilini au maneno yanamtoka, lakini yule ambaye yamliku nafsahu inda alghadab, anaweza kuizuia nafsi yake wakati wa kughadhibika. Kwa hiyo ghadhabu ni katika vitu vinavyoangamiza, ni katika vitu vinavyoleta migogoro, na ghadhabu itakuletea matatizo katika moyo, kwa sababu itakapokuwa ni jambo lako halitoki, litakusababia wewe kuwa na mfundo. Kuna mtu utakuwa wewe wamchukia, na zaidi ya hivyo mfundo utakuletea shinikizo la damu na itakuletea maradhi ya moyo, kwa sababu saa zote wewe huna salama tu sadri, moyo wako saa zote hauna amani, kifua chako saa zote kinasikia tabu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akavikataza, akaweka hivi vitu vya kuzuia, vya kulinda lile jengo la mapenzi na mshikamano iliendelee. Jambo la nne katika mambo ambayo yanasababisha mparaganyiko kati ya Waislamu, annamima, fitina, ambayo vijana wanasema mtu kazi yake kumwaga ubuyu au kumwaga upupu. Maana yake kwamba mtu kazi yake ni kuhamisha maneno, akishahamisha anapeleka kwa huyu, anachukua ya huyu anapeleka huku, tena anayageuza. Lengo lake ni kuivuruga hii jamii. Na hizi si katika sifa za Uislamu, hizi ni katika sifa za Mayahudi, kama tulivyoona katika hutuba zilizopita, yule Myahudi ambaye aliwafitini, alikasirishwa na mkusanyiko ule wa Aus na Khazraji, akaimba mashairi ya Harbu Buath ambayo ilileta tabu mpaka Mtume akazima moto ule. Hii ni kazi wanafanya Mayahudi na Manasara. Muislamu hatakiwi kuwa na tabia ya kuhamisha maneno huku kupeleka huku kwa lengo la kufitini. Hilo litamgharimu duniani na akhera. Siku akifa akiwa kaburini, ya kwanza anakumbana na adhabu al-qabri, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita kwenye kaburi moja, akasema kaburi mbili hizi watu wake wanaadhibiwa. Mmoja wao katika wanaoadhibiwa hapa, kana yamshi bin namima, alikuwa kazi yake yeye ni kutembea kwa ajili ya kutia fitina, kuwachanganya watu, ndio kazi yake kubwa. Sasa anaadhibiwa pale. Je, siku ya kiyama itakuwaje? Mtume akasema hapa anaadhibiwa kwenye adhabu al-qabri, siku ya kiyama atakuwaje? Kwa hiyo ni tendo ambalo la hatari la kuhamisha maneno peleka huko, alafu mtu mwingine arizika sema leta channel, leta channel, uletewe channel, uletewe madhambi. Channel gani unayoitaka wewe? Channel namima. Kwa hiyo hiyo ni hatari ambayo inatukabili katika jamii zetu. Haya ni mambo yanatakiwa tujiepushe, na ndio maana tunazungumzia sana mambo ya akhlaq ili jengo letu liwe imara, tuwe safu moja, tuwe na kauli moja na tuwe wamoja, na linapotokea liwe ni rahisi kulidhibiti. Katika hatari kabisa ni mtu kupokea fitna. Namna kuzimaliza fitna, mtu akileta ombe asubiri, namuita yule bwana, unamaliza mara moja, unasema mimi namuita huyu bwana, anasema yale maneno, hebu yarudie, hatokuja tena. Lakini wewe unasema lete channel, wapokea. Alafu na wewe naye, kwa sababu kutakuwa katika system na wewe kaja fulani hapa, na wewe unaongezea kwako kidogo. Kwa hiyo inakuwa system hiyo inaendelea ndani ya jamii ambayo hatima yake ni mbaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kahimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia wala tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim. Hammazin, msengenyaji anayetembea kwa watu kwa ajili ya kutia fitna. Na namam unaona kama ni kosa moja, lakini ndani yake yanaingia matatu. Fitina yoyote lazima awe muongo, lakini fitina yoyote lazima awe msengenyaji. Mtu akishajibandika sifa ya fitna, basi jua moja kwa moja atakuwa ni muongo, na si katika sifa za Uislamu. Mtume akasema kwamba alipoulizwa almu'min yazni, qala naam, almu'min yasriq, qala naam, almu'min yakdhib, qala la. Kwa sababu sio katika sifa za waumini kuwa muongo. Muumini hawi muongo.
Muumini hawi msengenyaji, kwa sababu akiwa mwongo msengenyaji anakuwa anachanganya na fitna. Sifa zote tatu hizo anakuwa nazo. Unadhani atafaulu vipi siku ya kiyama huyo? Ataishi vipi? Na watu wakimgundua, jamaa fitna yule bwana, jamaa muongo yule bwana, jamaa yule bwana mbea. Yote hayo inakusudi. Hii ni duniani na ni mashahidi. Mnaposema yule ni mbea, malaika wapo wanahudhuria, wanaandika, wanashuhudia kwamba huyu bwana kumbe sifa zake ni hizi. Unaandikwa katika daftari kwamba wewe sifa zako ni hizi. Siku ya kiyama utakwenda jiona nini kitakachotokea, kwa sababu usije ukajidangana na pumzi, ni muda mfupi tu. Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu, jambo la nne, jambo la tano, hawa nafsi. Hawa nafsi, yani kuwa wewe unaitanguliza zaidi nafsi kuliko sheria, kuwa wewe unaitanguliza zaidi nafsi yako kuliko mwingine yoyote, kuwa wewe ni zaidi kuliko mwingine. Vile unavyoona wewe ndiyo sahihi na mwingine yoyote hayuko sahihi. Hili ni katika mambo hatari ambayo ndani ya umma wa Kiislamu mambo haya yapo, na nina wasiwasi hata kwa mashekhe pia wanalo, ambao wao ndio wanakatazwa haya, wakataze watu. Kuna hatari wakawa pia tabia hizi wanazo, akawa na hawa nafsi. Na wakati Mwenyezi Mungu akataza akasema, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani mpotevu zaidi kuliko yule ambaye anafata matamanio ya nafsi kuliko uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la hatari, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun muhlikat, mambo matatu yanaangamiza. Thalathun muhlikat, mambo matatu yanaangamiza. Jambo la kwanza, shuhun mutaa, ubakhili unaotuiwa. Mtu kwamba anajulikana ni bakhili, yeye hatoi, lakini pia anahimiza wengine wasitoe, na ikawa yeye hilo jambo analiona kwamba ni sehemu ya maisha yake. Hili ni katika kitu kinachomwangamiza. Lakini la pili, hawa nafsi, yani matamanio ya nafsi yako, kuona vile kuwa ndiyo sahihi. Wa hawa nafsi au hawa muttaba, matamanio ya nafsi yanayofuatwa. Wa i'jabu almar'i binafsihi, mtu kujiona yeye ni zaidi kuliko wengine. Basi kama ni elimu, basi yeye anayo zaidi. Kama ni kitabu akisoma, mimi nakijua zaidi. Sasa hili ni jambo la hatari, linampelekea mtu akawa na ghururu na likampelekea katika maangamizi. Si ndio jambo ile ambalo lilimwangamiza Firaun, kwamba yeye mawazo yake ni sahihi kuliko mawazo ya mtu yoyote, na kwamba yake yeye ndiyo yafuatwe, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma hadikum illa sabila rashad. Ma urikum illa ma ara, mimi sikuonyesheni jambo isipokuwa lile ninaloliona kuwa ni zuri kwa akili yake yeye ile, sio kwa vipimo. Wama hadikum illa sabila rashad, na mimi sikuongozeni isipokuwa katika njia ya uongofu. Ile anayoisema yeye kukataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu ndio anayosema ni sahihi, na ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu si sahihi, na anataka watu wote lazima waufuate hivyo. Yote hiyo ni hawa nafsi ndiyo iliyompelekea mtu akawa katika hali hiyo, na hatima ya Firauni inajulikana kwa sababu ya kutanguliza hawa nafsi, na wale waliomfuata katika matamanio yale, hatima yao alikwenda nao wote ndani ya maji. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, jambo la sita, hubu dunia au atanafusu fi dunia, Kushindana watu katika kuitafuta dunia, katika vitu ambavyo vinachangia watu umma wa Kiislamu kuparaganyika, umma wa Kiislamu kuvurugika, kufanyiana uadui, kubughudhiana, hubu ad-dunya au at-tanafusu fi dunya, kushindana katika kuitafuta dunia. Kwamba mtu yeye anawezekana akaifanya dini kuwa ni sehemu ya utafutaji, yani maisha yake ayapate kupitia dini. Hili ni katika jambo hatari kwake yeye na kwa umma na kwa wanaomfuata. Na dunia Allah katuhadharisha nayo sana, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa dunia, maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya udanganyifu. Unadanganyika bure, kwa sababu ili ujue ni udanganyifu, kusanya utakavyokusanya, hatima yake unafanyaje? Tarabba alfata hatta idha tamma amruhu dahathu kama rabba albahimata jazir laha tiratun fi kulli hajin wama laha ala tuli ma tajni ala alkhalqi watiru kathiratu alwani alwidadi maliyatun bi an yatawaqaha alqarinu almuhashir faman nadhara ad-dunya bihikmati naqidin dara annaha baina al-anami taqam. Anaizungumzia dunia. Kijana atahangaika, tarabba alfata, kijana nakazungumza kijana kwa sababu ndio dunia inaianza sasa, ndio inamwingia. Atatafuta kwa njia zote mpaka ile jambo lake litimie, hicho alichokikusudia kakipata. Dahatuhu kama rabbal bahima tajaziru. Dunia inamtupilia mbali, mauti anasogea. Mfano wake anasema ni kama mtu anayenunua ng'ombe katika kipindi cha jua kali, ng'ombe zile hazijiwezi, ananunua kwa 100,000, ajazilisha majani ya kutosha, na wapa lukina na wapa nini, sio kama anazipenda, lengo lake ziongeze kilo ili azichinje. Kwa hiyo dunia ukiona unahangaika alafu ukapata, sio kwamba wapendwa, bali jua kwamba ujijue kwamba wakati wote utaondoka na utaviacha vile. Vinahitaji majibu siku ya Kiyama, kwa sababu utakaoulizwa an mali min aina iktasaba fima anfaq, na mali uliipataje na uliitumiaje. Mapato na matumizi kama ilivyokuwa duniani yanaulizwa, na siku ya Kiyama pia yanaulizwa. Kwa hiyo dunia ni katika vitu vinavyosababisha watu kuvutana, na nina wasiwasi migogoro mingi hata kati ya maulama ni hii hubu ad-dunya au at-tanafusu fi dunya. Ndio maana Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi asema wama hiya illa jifatun mustahilatun alaiha kilabun hammuhunna jidhabuha fa in tajtanibha kunta saliman li ahliha wa in tajtadhibha dafa'aka kilabuha au naza'aka kilabuha. Haikuwa hii dunia kama vile mzoga, wama hiya illa jifatun mustahila, haikuwa hii dunia ambayo wewe unaipupia ni kama vile mzoga tu. Tena mzoga wenyewe umesimamiwa na mambwa, kila mbwa ataka apate ule mzoga wake. Kwa hiyo ukijiepusha nao utasalimika na watu wake, lakini ukisema ndavuta ule mzoga, wale mbwa wote watakunyang'anyia wewe. Wa intajtadhibha naza'aka kilabuha, naza'atka kilabuha, watakushamulia, watakunyang'anya. Ina maana ukitoka mzoga watakuja wote. Na ndiyo hali tuliyokuwa nayo, watu dunia wameitanguliza sana. Haina maana kwamba uishi na jikanzu la kupasuka na viatu vya kushona, haina maana hiyo, lakini isiwe ham akbar ham ni kuelekea dunia, itakuwa wewe umepata hasara. Ndugu zangu katika imani, haya mambo ni mambo hatari sana katika umma wa Kiislamu, yamekuwa ni matatizo makubwa ndani ya Kiislamu. Na kila utakapoona mgogoro, nenda kachunguze, utakuta moja ya mambo haya yapo. Na mtu akishakuwa ni katika anapenda dunia, basi inakuwa haelewi wala hanasihiki wala haambiliki.
Kwa sababu yuko katika ile ni njia yake ya kutafuta. Wewe unadhani kwamba yuko katika dawa, yeye ni njia yake ya kutafuta ile. Sasa kile utakavyomweleza atabaki pale pale, kwa sababu anatafuta ile njia yake. Maana tendo la kumfanya aache, ina maana umeziba ule mrija wake, hatokubali. Kwa hiyo hata ukijaribu kunalisuluhisha halitokuwa, kwa sababu ni njia ya utafutaji. Jambo la saba katika mambo yanayoleta mparaganyiko, hubu riasa, kupenda ukubwa. Lazima mtu awe mkubwa, na njia zote anazozifanya lazima watu watambue yeye ni mkubwa. Basi ni mkubwa wa elimu, ni mkubwa wa cheo, ni mkubwa kwamba yeye kila kitu yeye ni zaidi. Na hili ndilo liloleta matatizo sasa hivi. Ndio maana Al-Iyad, Qadhi Iyad, Al-Fudail anasema Fudail rahmatullahi alayhi, ma min ahadin ahabba ar-riyasata illa hasad wa bagha wa tatabba'a uyuba an-nas wa kariha an yadhkura ahadan bikhair. Fudail bin Iyad na maneno anasema, ma min ahadin ahabba ar-riyasa, hakuna yoyote anayependa ukubwa, ile tabia ya kupenda ukubwa, illa hasada, lazima atakuwa na hasadi katika moyo wake kuhusu wengine. Wabagha, na hufanya uovu, hufanya dhulma, kumdhulumu mwingine, ima kwa maneno au kwa kumshusha nafasi yake. Watatabaa uyuba nas, na kazi yake inakuwa ni kufatafata aibu za watu. Yule yule yuko fulani, yule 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 konje, yule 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 somo na sunna, yule yule yuko hivyo. Hubu riyasa, tatabaa uyuba nas, anafuata aibu za watu. Wakariha an yadhkura ahadan bikhair, na atakuwa anachukia sana kumtaja yeyote kwa khairi. Hayuko tayari kumtaja kwa khairi, hata kama khairi unazo atataja yale mabaya tu. Fulani yuko hivi bana, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, hana khairi. Taja na khairi, sio ataka uwe ni insaf, si ndio sheria? Ataka uwe ni munsif. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kusikupelekeni kuwachukia watu mkaacha kufanya uadilifu. Hata kama mtu achukia basi tenda haki, si wasema wewe ni mtu wa haki, lakini kwa sababu ile lugha yako ni lugha ya dawa, lakini kumbe si mkweli, lengo lako ni hubu riasa, unaotafuta ni kiki ya kufanya uwe mkubwa. Kwa hiyo anasema Fudail, ma min ahadin ahabba riyasata, hakuna yeyote yule ambaye anapenda ukubwa, illa hasad, lazima huwe atakuwa na hasad, wabagha, na ufanya dhulma, ufanya uovu, ufanya mabaya dhidi ya mwingine. Watatabaa uyuba nnas, na inakuwa kazi yake ni kufatafata aibu za watu. Kila mtu anamkosoa fulani fulani, huyu yuko hivi, yuko hivi, ndiyo shughuli yake. Wakariha an yadhkura ahadan bikhair, na anachukia kumtaja mtu yoyote kwa khairi. Yani wewe anapomshambulia ni kwamba yule mtu hana khairi kabisa. Kazi hii umepewa na nani wewe? Aliyekutuma ufanye kazi ni nani? Na anayekulipa ni nani? Kumbuka kwamba kuna siku ya kuulizwa, siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu akasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku mtakarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, siku ya baada ya wewe kufa na anayofuata. Iogopeni sana hii siku. Kisha atalipwa malipo yake kamili yote aliyochuma, na wala hatadhulumiwa. Kumbuka kwamba wewe huo ukubwa unaopata, ukamdhalilisha huyu, ukamdhalilisha huyu, ukamshusha huyu, huyu ukamnasibisha na bid'a, ukamnasibisha sio na nini. Kumbuka yanaandikwa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Mwanadamu atamke lolote isipokuwa kuna malaika wamehudhuria wanaandika hayo. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Na siku ya kiyama utakwenda tolewa kitabu kilichofunguliwa uambiwe ikra kataba kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Sio ukisema kwamba yamepotea yale maneno, ukisema kama hivi ninavyotamka hayapotei, yanawekwa katika daftari na kila mmoja ana la kwake. Siku ya kiyama daftari lako unakabidhiwa na vitu vyote ulivyovisema, ulivyodhalilisha watu, ulivyowafanya watu, siku ile ya kiyama utavikuta. Na maana ya kwamba utavikuta sio tambua hivi basi chukua kitabu chako, vitahesabiwa na hatimaye kuna hatari wewe, kwa sababu ilikuwa unatataba uyuba nas, bali ulikuwa unavunja sheria, haki za watu, heshima za watu. Hatima yake haitokuwa nzuri kwako. Ndugu zangu katika imani, ukubwa utakusaidia nini? Ukubwa alikuwa nao Firauni ulimsaidia nini? Angalia wakubwa waliopata ukubwa, waliotawala dunia. So wewe una kijikundi chako tu, katawala dunia, anaambiwa wala si mtume Dhulqarnain, qulna ya Dhulqarnain imma an tu'adhiba imma an tattakhidha fihim husna. Umepewa ruhusa kuadhibu au kuwatendea wema, ruhusa, fanya unavyotaka. Msikilize jibu lake, amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu adhaban nukra wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'an alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Hakuitumia nafasi yake, hakuitumia vibaya. Yeye kapewa nafasi, ruhusa, fanya unavyotaka, asema hapana ya Rabbi, aliyefanya mabaya tutamwadhibu kwa kadiri ya baya yake na atarudi kwako, Mwenyezi Mungu mwenyewe atamalizana naye. Lakini atakayefanya wema na sisi tutamfanya wema na tutamwambia mema. Huyo katawala dunia, Dhulqarnain. Sasa wewe mbona hata hujapata kijisehemu chochote, watafuta kiki kwa kudhalilisha watu wengine? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqim as-salam.